Nilikuwa naenda mtoni na nikakutana na huyu mwanaume bado, huyu tu anti yangu.
Mhm.
Kuna hiyo place kulikuwanga na miogo.
Mhm.
Tena akaniabuse, hiyo ilikuwa mara ya tano sasa.
Aui. Mm.
Basi nikachelewa.
Mm.
Nikafika kwa nyumba saa 2 ya usiku.
Mhm.
Kufika kwa nyumba saa 2 ya usiku, dada mamangu akaambia huyu anko yangu huyu. Sasa siku ingine tulikuwa tumeenda kesha, hiyo tu kanisa tu ya Livingstone. Na si kwenda kesha, hii kesha tu ya kawaida.
Mm.
Vile unasikianga kanisa zinaanga zinakuwa ambush na wezi. Wezi wakaingia.
Mhm.
Sasa hizo si niko class 5
Yeah.
naenda 6. Vile wezi waliingia, basi tena nilirepiwa tena
Ui.
na hao wezi.
Mm.
Bwanake akaanza.
Mhm.
Bwanake akaanza kutaka kimapenzi na mimi.
Mhm.
Bwanake akaanza. Na mimi sijui sikuwa nataka kukosea Mama Ken juu alikuwa mzuri kwangu.
Mhm.
Kama Mama Ken mimi naenda. Mama Ken nilikaa naye 1 year full. Nikamwambia Mama Ken, mimi naona nikienda. Mama Ken akaumia sana, akaniambia na vile mmezoeana na Ken, sasa unaenda aje? Mimi nikamwambia mimi acha tu niende.
Mhm. Mhm.
Dada mamangu ananiambia enable, dada babangu sasa ananiambia enable to survive hapa, hawa wanaume wako na pesa.
Mhm.
Dada babangu alikuwa ananiuza live live.
Ui.
Dada ya babangu alikuwa ananiuza live live, anapewa pesa, ananiambia chukua, huyu ni mtoto wa ndugu yangu, chukua, chukua, huyu ni mtoto wa ndugu yangu, mchukue.
Mhm. Hello.
Hi, mzuri.
Habari yako? Naona umepiga luku unakaa vizuri. Mm.
Asante, asante, thank you.
Unakaa poa sana. So, mi naitwa Mercy. Huwa naweza keti chini na watu nisikie story yao, maana people are going through a lot kwa life and through telling your story inaweza funza mtu ama we mwenyewe ikurelieve 'cause I believe in transforming lives, in inspiring people.
Yeah.
So kabla tuendelee, ningetaka tu utuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Adeli.
Mhm.
Naitwa Adelide but kwa majina watu wananiita Adeli, hiyo ndo najulikana.
Mhm.
Yeah. I'm a half caste a Luo and a Luhya. My dad is a Luo, my mom is a Luhya.
Mhm.
Yeah.
Wow. So Adeli, oh, you told me that you have a story for us. Ningetaka tujue how has it been for you toka utotoni, yani maisha yamekuwaje?
Mi tumezaliwa watoto watatu.
Mhm.
Mi ni first born. Mamangu ametuzaa watatu. Mimi ndo first born, alafu kuna kijana brother yangu aliyepotea wakati mamangu aliaga dunia juu ya maisha kukua ngumu.
Mhm. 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 Okay.
Mwenye ananifuata sasa kijana alipotea 28.
Mhm. Mhm.
Alikuwa around 6 years.
Okay.
Yeah. So alafu sister yangu sasa aliachwa na miezi 3.
Mhm.
Yeah, huyo last born sasa.
Mhm.
Yeah, so tuko watatu.
Okay.
Yeah.
So take us through your journey growing up to becoming now the woman that you are.
Okay, vile tulikuwa watatu, vile mamangu alikuja akaaga dunia, tuliishi na shosho yangu, tulibaki na shosho yangu, tulikuwa divided.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes.
Walikuwa wanasema kila mtu achukue mtoto wa mtu mwenye anaweza lea, manake baba yangu alikuja akakataa kuzika mamangu out of complication issues.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Unaona? So shosho yangu ndo alizika mamangu. So wakati tulibaki kwa shosho yangu, tulikuwa divided.
Mhm.
Tukakuwa divided kwa dada ya mamangu.
Mwingine anaenda kwa dada mamangu, mwingine hivyo. Sasa yani tulikuwa tu divided tu kwa so through that mimi nili end up kwa kuishi kwa dada mamangu sasa.
Okay, auntie.
Wakati anti yangu sasa. After nimeishi kwa anti yangu, anti yangu alinichukua akanitoa kwa shosho yangu, maana kwa shosho yangu hata maisha ilikuwa nzuri. Nikaenda nikaishi kwa anti yangu. Huko ndo nilienda nikajoin shule.
Yeah.
Nikaanza shule. That was I was 9 years. Nikaanza kukaa huko kwake,
Kwa auntie bado.
kwa anti yangu sasa, dada mamangu. After kukaa huko maisha haikuwa nzuri. Anti hakuwa ananitreat vizuri na lakini sana sana alikuwa huyo mume wake. Mume wake ni kama huyo anti ana watoto. Watoto wake waliaga dunia, alikuwa na watoto wawili lakini waliaga dunia. So that's why I suggest me nikae na yeye anisomeshe. But from there huyo bwanake alianza kuni approach tu.
We?
Siku ingine hapo mamangu, huyo anti yangu alikuwa ameenda mikesha za kanisa. Hiyo wakati ndugu yangu hakuwa amepotea, tulikuwa tunaishi huko na ndugu yangu tukiwa wawili. So anti yangu alipoenda kesha akatuacha mimi na ndugu yake na huyo mume wake.
Yeah.
Kwa kutuacha na huyo mume wake, mume wake alikuwa anafanya kazi ya watchman in a certain place. Sasa hiyo siku hakuenda vile anti yangu alienda hizo mikesha za kanisa. Aya, huyo mwanaume akakuja penye nilikuwa nimelala na ndugu yangu, akanivuta mpaka penye wanalala huko mbele. Aya, sijui nilizirai aje. Akaanza kulala na mimi. That was my first man in my life.
We, your uncle now.
Na my uncle na akaanza kulala na mimi.
Yeah.
Ndugu yangu akaamuka, ni kama alisikia nduru ndo nikazimia. Akakuja na kitu kama ile nini, kitu kama nikaa kitu ya shoka, lakini si shoka, yani hiyo mti ya shoka. Akamgonga. Kumgonga naye akamgonga, akaanguka na ile side, unaona? Akani abuse, alafu akaenda akaniweka kwa barabara.
Yeah.
Kando ya barabara pale tulikuwa tunapita tukienda mtoni. Kuniweka kando ya barabara, asubuhi watu walinipata hapo. Nimebleed. Vile watu walinipata hapo, majirani ni watu tu wa hiyo area wananijua na wanajua hiyo anti yangu. Wakakuja wakaambia anti yangu, tumepata msichana wako pale.
We?
Juu watu walikuwa wanajua ni kama mimi ni mtoto wake. Juu maana hakuwa na mtoto na sasa alikuwa anaambia watu kwamba mimi ni mtoto wake, lakini kweli si mimi sikuwa mtoto wake.
Wake.
Lakini nilikuwa namuona kama mama.
Yeah.
Anti yangu alianza kuni accuse. Hiyo ndio ilikuwa inaniuma kabisa. Anti yangu alianza kuni accuse ati nimeanza mambo ya wanaume.
Oh.
Hakuamini kwamba ni mume wake anaweza nifanyia hivi. Nilisikia vibaya. Maana watu hapo ndo walinipeleka hosi. Kuna kitu iliniuma kama hiyo.
Hakuonyesha ile remorse kama mama.
Hakuonyesha ile na kuni understand. Alipigia mama yake, huyo shosho yangu sasa. Lakini sasa ni aliaga 2014. Alimpigia simu akamwambia hao watoto, mama yangu alikuwa anaitwa Lucy. Hao watoto ni kama shetani ya mama yao imewaingia, wameanza kufanya umalaya. Shosho akamwambia kama hataki shule, hebu mrudishe huko ama mtupe huko kwa barabara. Yaani hakuna mtu alikuwa ananisikiza on my side, unaona? Nobody had listened to me. Basi walinipeleka hosi. Imagine tu, alafu hiyo story ikalala hivyo. Mamangu hakuwahi nisikiza.
Ikaisha tu hivyo.
Ikaisha. Dada mamangu hata mahali penye ako anajua. Alianza hiyo story ikalala, nikaendelea kwenda shule, lakini ilianza kuniaffect shuleni. Maana nilikuwa nimeanza kuogopa kuja home. Masaa ya jioni ikifika, naogopa kuja nyumbani mpaka anaanza kunipiga, mbona umechelewa? Hakuwa anataka kuelewa kwamba mimi bado niko afraid ya huyo mwanaume. Juu huyo mwanaume alianza kunithreaten. Niliendelea kuishi kwa hiyo nyumba. Siku ingine dada mamangu akanipea chakula nimpelekee huko kwa kazi penye alikuwa anafanya watchman. Dada mamangu yeye hataki kuamini kwamba huyu mwanaume ni mbaya.
Ni mbaya.
Nikaenda huko kwa kumpelekea chakula huko penye alikuwa anafanya kazi ya watchman, kwa sababu alikuwa kwa boma ya mtu. Si ati alikuwa ati kwa duka ama ilikuwa kwa boma ya mtu. Aje masi tena, that is the second time.
Tena akakuja akanivuta juu hiyo boma ilikuwa boma lakini ilikuwa na servant quarter hapo kando. Tena akanivuta tena akalala na mimi, kaanza kuwa ni kama mazoea. Hiyo ni mara ya pili sasa. Mara ya pili I remember nirudi tu nyumbani kaa natembea tu vizuri. Lakini sikuambia dada mamangu, but ilikuwa inani affect.
Juu sasa hata ukimwambia hakuwa ana stake side yako.
Hakuwa ananielewa. Unaona? Mwanaume alafu ananiambia ukijaribu kumwambia nitakuua, unaona, ama nitakuchapa. Nikakuja, lakini nilikaa dada mamangu akaniuliza umepeleka chakula, ilikuwa masaa ya jioni, mbona unafika kama magiza inaingia? Mimi nikamwambia ni vile nilikuwa natembea polepole. Akaniambia wewe ni mjinga, unapenda kucheza kwa barabara ukitumwa. Lakini singeanza kumweleza, but hiyo nayo masi nilinyamaza. So nilianza kunuka. Dada mamangu akaniambia mbona unanuka hivyo? Mimi nikamwambia mi sijui ni nini mbaya. Ama ni hao wanaume unalala na wao, ndio hivyo ndo aliniambia. Nilianza ni kama kudevelop infection, unaona?
Yeah.
Infection ya polepole. Dadangu hakuwa na react juu nilikuwa nakaa hivi naona ni kama niko na maji, alafu nikikaa kwa watu nikiamka nakuwa na harufu fulani, unaona, yenye sio normal. At that time I was 12. Juu nilikaa I was 12 years. Aya, from there Mercy nikaendelea kukaa huko. Tena akaniabuse tena mara ya tatu. Mara ya tatu, mara ya nne Mercy, niliamua kwenda kwa street.
Umechoka sasa.
It was becoming toxic. It was becoming too much. Nikaenda kwa street, nikaanza kukaa kwa street kusurvive. Nikaacha ndugu yangu hapo. Kaambia ndugu yangu mimi sioni kama nita survive kwa hii compound. Ndugu yangu akaniambia wewe enda tu utanikujia. Tulikuwa tunakaa Busia at that time.
Busia town.
Place inaitwa Bumala, Matayos. Nikaanza kwenda kwa street. Hapo ndo dada mamangu alianza kupiga simu nyumbani na kuambia madada zake, msichana ameanza kutembea huku kwa street.
We?
Unaona? Pepo ya mama yake imemwamuka ya umalaya. Unajua when my dad rejected my mom akazikwa kwao, they believe that babangu alimreject kwa sababu alikuwa nini malaya. Asante. Wali believe that alimreject kwa sababu alikuwa malaya, so akaanza kusema hiyo pepo imeniamuka.
Okay.
Basi nilianza kwenda shule nikiishi kwa marafiki tu. But huko kwa marafiki pia wanasema you are a minor, huwezi kaa huku.
Yeah.
So nilikuanga nikienda shule narudi nakaa kwa huyu. Nikienda kwa shule tena na ongea rafiki yangu naenda kwake. Akakuja akanikujia tena. Akaniambia rudi kwa boma. So umejua sasa hakuna mwenye ananielewa Mercy. Ukiwa uko yatima na huna mtu wa kudefend, nobody listens to you. So from there nikarudi, tukaanza kukaa vizuri. Wakati tulianza kukaa vizuri, anko yangu, dada ndugu ya mama yangu last born, ako penye ako anasikia vile nasema. Alikuwa amekuja pia kusomea hapo kwa dada yake. Sasa tukakuwa mimi, ndugu yangu na huyo anti yangu na huyo bwanake. Sasa unaona hapo at least abuse haitakuwa kwa sababu anko yangu ako.
Watamuogopa.
Lakini siku moja Mercy, nilikuwa naenda mtoni. Vile nilikuwa naenda mtoni na nikakutana na huyu mwanaume bado, huyu tu anti yangu. Kuna hiyo place kulikuwanga na miogo. Tena akaniabuse, hiyo ilikuwa mara ya tano sasa.
Aui.
Mercy nikachelewa. Nikafika kwa nyumba saa 2 ya usiku. Kufika kwa nyumba saa 2 ya usiku, dada mamangu akaambia huyu anko yangu huyu last born wao ako, akamwambia ati unaona nini?
Na vile anachelewanga hivi ndo anakujanga. Si niliwaambia, lakini hamungeweza kufanya nini?
Kunisikiza.
Hamungeweza kubelieve. Unaona?
Yeah.
Masi nilipigwa. Masi nilipigwa mpaka sasa niko na Masi nilipigwa 3 hours. Mpaka nikazimia. Anko yangu na huyo dadake wakiwa wangapi? Wawili. Masi walinipiga. They didn't listen to me. But I wish pia anko yangu angenisikiza. Masi nilipigwa 3 hours. Walikuwa wananipiga na miwa inaisha. Masi mpaka nikazimia. Majirani wakakuja. Wakanibeba. Wakanipeleka hosi. But walinipeleka kama sina fahamu kabisa. Juu walinipiga, nasikia watu walikuwa wanasema ati mpaka nikaanza kutoa ile sauti ya kupotea na povu. Vile nilipelekwa hospitali. Unaona?
Yeah.
Hakuna mwenye alifuatilia. Juu majirani ndo walinibeba, hao wakabaki. Hao ni marelativu wangu walibaki kwa boma, nikabebwa na majirani kupelekwa hospitali Masi. Kufika hospitali wakaniangalia, nilikuwa abused na nimechapwa.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa majirani wakaniambia, hawa watu kwani wako unhuman aje? Mbona hawezi kukufuatilia hata wajue unaendelea aje? At that time, Masi, I was in class 4 now.
Yeah.
Masi, that was the last time I ever stepped kwa hiyo dada mamangu tena.
Ukaamua sasa liwe liwalo.
Niliamua vile nilitoka hospitali na ile nguo nilikuwa nayo Masi, nilienda nikiendanga. And that's how angeniona hadi kwa street aniite, singeitika. Nikakaa kwa street Masi, nenda shule. Juu wakati ilikuwa wakati tunapewa mpaka vitabu za Kibaki ni free.
Yes.
Education was free, si kama saizi. Nenda shule, but nilikuwa it's either nilale kwa kibanda ama nilale kwa marafiki zangu ama nilale tu kwa msituni. Unaona? But now the uniform was becoming dirty, but hiyo ningeenda mtoni hadi niende nioshe mtoni tu, hizo mtoni za huko mandani ndani, unaona? Na ninaanika na naendelea kusurvive.
Yeah.
Kitu ikaniingia, nikasema ndugu yangu pia hayuko safe. Nikaenda nikachukua ndugu yangu huyo Viki sasa. Kuchukua ndugu yangu nikamwambia kuja tukae na wewe.
Yeah.
Masi nikatorosha ndugu yangu akakuja, tukakuja naye kwa street. Tukaanza kurokota hizi vitu za miwa tukikula, mimi na ndugu yangu huyo mwenye amepotea.
Yeah.
Tukaanza kurokota tunakula for survival because we could not have lunch. So lunch ingefika, we could go on the street place wameuzia miwa. We could pick it up, tunaanza kufanya nini? Kurokota, tunaanza kukula. Unaona? Tukishakula tunarudi shule. Sasa mimi nilikuwa narudi. So unajua class 4 mnarudingi. Naye brother yangu sasa inabidi amekaa kwa gate ama ameroam around aningoje. Masi nikaona sitaweza kukaa na brother yangu. Brother yangu akaniambia mimi nami sitaki kukaa na mbali na wewe huko huko, hata kupewa food ni ngumu. Nikamwambia hapana, wewe itabidi umerudi. From there sasa Masi nikaona hapana, acha nirudishe ndugu yangu. Masi nikaambia ndugu yangu sasa mlango, tukakuja mlango ya nyuma, nikaambia ndugu yangu wewe enda, usiwaambie niko hapa, wewe enda uingie, wewe enda uingie. Brother yangu akaniambia mimi kitu moja nakuambia, ukiniacha hapa sitakaa. Unaona? Sitakaa mimi. Ndapotea.
Yeah.
Nikamwambia wewe kaa, nitakukujia nikiwa mkubwa, nitakukujia. Juu yeye pia alikuwa anachapwa na si unatoka shule unaweza tumwa hadi mtoni at that time. Juu plot, hiyo ka plot tulikuwa tunakaa si ati ilikuwa na maji. Unatumwa mtoni late hours. So ndugu yangu akaniambia yeye atakaa hapo. Mi nikaona ni kama ananiambia na jokes. Nikaenda nikalala kwa street, it was on Saturday. Nikarudi nikamwona, nikaona ako sawa, nilikuwa namngojea. Akaanza kuniibia hizo, alikuwa anauza simu na njugu, ananiibia ananiletea nakula. Akaniambia mimi kama unikujii hapa hautaniona hautaniona tena.
Tena.
Masi nikaona nikirudi rudi hapo ita affect brother yangu hivyo, mmoja anashinda kuniambia ataenda na sitawahi muona tena. Masi nikakaa kwa street, nikaingia class 5. Kuingia class 5 hapo ndo sasa sijui brother yangu alimfanya aje. Brother yangu alienda shule hakurudi.
Ai. Na kama ulikuwa grade class 5 basi brother yako alikuwa mdogo.
Alikuwa mdogo, alikuwa class 2.
Na akapotea tu.
Class 2. Akapotea.
Brother yangu akapotea tu hivyo. Masi, hakuna mtu alishughulika. Hakuna mtu alishughulika, but alipotelea hiyo Busia. Mara ya mwisho alionekana naonanga hizi huko Busia kuna hizi ng'ombe hupita kutolewa Busia zinapelekwa Luanda hivyo, watu wakitembea na hizo mang'ombe. Alionekana tu akipita na hizo mang'ombe kulingana na vile huyo dada mamangu alikuwa anasema. Ati akamuita akakataa. So najua Masi, juu huna wazazi na huna mtu wa kupigania,
Inakaa hakuna kesi hapo.
Inakaa hakuna kesi hapo. So Masi, hiyo tangu wakati ndio brother yangu aliendanga until today.
No, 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 no see, no call, nothing.
Nothing. Na hakuna mtu ashaibother kumtafuta. Mimi tu peke yangu, but I could not do it because at that time nilikuwa mdogo sana. Yeah, singeweza kumtafuta. So alienda hivyo, nikafikiria atakuja. Nikasema tu maybe atakuja tu kurudi. Nimeishi kuwa mkubwa nikisema atarudi tu, atarudi tu, atarudi tu. Mpaka sai, since 2008 until today. Unaona? Anaitwa Vicky. Mahali tu penye ako. I don't know.
Almost 20 years later.
Sahi ako 20, 24 to 25. Na alipotea akiwa sasa around, I guess, 9 to 8, around there. Yeah. Hivyo ndo akaendanga. Na akaenda, na akaenda. So Masi, mimi niliendelea vile brother yangu sasa alipotea hivyo for good. Mimi niliendelea kuishi kwa street. Nikaendelea tu kuishi kwa street. Masi, hakuna kitu yenye sijasema. Nikaenda sasa nikaokotwa na pastor mwingine hapo. May God bless that man. His name is Livingstone. Anatoka Busia, place inaitwa Matayos. Akanichukuanga juu nilikuwa napenda church na nilikuwa napenda education. Akanichukua akakaa na mimi nikiendelea na shule. Akasema atanisponsor. Nikakaa kaa hapo Masi kwa Livingstone. Akanichukua kama familia yake. But he was not able. Hakuwa ati mtu ako very able. Unaona?
Ni yule tu mtu ako na roho nzuri.
Ule tu mtu ako na roho nzuri. Plus pia alikuwa ameniannounce kwa church, kila mtu akaona ni kama ako na mzigo. So akabidi tu yeye ndo amenichukua. Basi nikaanza kwenda shule nikiwa kwa Livingstone. Sasa siku ingine tulikuwa tumeenda kesha, hiyo tu kanisa tu ya Livingstone. Masi, kwenda kesha, hii kesha tu ya kawaida. Vile unasikianga kanisa zinakuwa ambush na wezi. Wezi wakaingia. Sasa hizo si niko class 5. Naenda 6. Vile wezi waliingia, Masi, tena nilirepiwa tena.
Oi.
Na hao wezi. Tukiwa tu kanisa sisi wote, na sijui mbona walichoose tu mimi. Sijui ilikuwa bad luck ama ilikuwanga tu yani ni mimi tu. Nikatolewa hapo usiku after hao wezi wameenda, nikapelekwa clinic tu ya hapo tu hiyo market inaitwa Matayos. Usiku hiyo. Wakasema tutampea hizi dawa za ku prevent HIV, but hana HIV. Hivyo tu. Alafu najua before Masia huyo mwizi alale na mimi, alianza kuniingisha vidole hizi mikono. Ananiingisha, ananiingisha, ananiingisha. Anasema haka ni kazuri. Naona? So nilikuwa hata nimeanza tu kuumia. Masi, niliingiwa na hatred ya men. Niliingiwa na hatred ya men. Masi, nilikuwa naona ni kama nimelaaniwa, ni kama dunia imerotate. Nilikuwa naona ni kama dunia imenisurround. Kurudi kwa Livingstone, hakuwa ananiona the same person. Alianza pia kuchange kidogo.
Kwa pastor.
Akaanza kuona, ai, huyu msichana huyu ako abused huyu. Akaanza kuniona na macho ile, unaona ni kama huyu mtu anataka ni, I don't know. Ai, Masi, mimi nikaona hapa sitaweza. Naona? Nikakuja nikaona hapa sitawezana. Sasa Masi, nikiwa hiyo class 6 sasa, nikaona tu acha tu niishi tu kwa street kuliko niishi kwa hiyo boma. Naona? Sasa vile nilianza kuishi kwa street, Masi, I used to Enable for me to survive. Sasa si nishazoea wanaume. I started now to sleep for men for survival.
Okay.
Nakuwa nao for survival. Nakuwa nao for survival. Some of them wanani accommodate nikienda shule for survival hivyo. Nikaanza kuona. And the Mercy, I just wonder because I don't know kama ni kuharibiwa. Kama ni kuharibiwa ama I never got pregnant. All that.
During this time you are working now, ni Busia?
Eh, ni Busia. I'm just there. Kulala na wanaume wanakupea pesa, una survive. Hivyo tu, 'cause all my life no family, hakuna familia inanitaka. Juu ujue pia before that pia nilienda nikakaa na dada mamangu mwingine anaishi before sasa niende Busia, sikuwa nimekuambia kuna dada mamangu anaishi Kakamega. Nilienda kuishi na yeye. Dada mamangu na yeye huyo hakuwa ananiona kama mtu. Alianza tu kunitesa tu hivyo na lakini ako na watoto. Bwanake alikuwa anaishi Nairobi. Alikuwa ena ananiona ni kama mimi ni outsider. Alikuwa ananichukia tu. But the first abuse ilikuwa ianzie kwa huyo kijana yake, lakini hainge happen. Kijana yake nilimsindikiza, nilikuwa namsindikiza kwa choo usiku. Akajaribu kunishika. Kujaribu kunishika, lakini haiku happen. Lakini sasa dada mamangu alikuja kususpect. Akakuja akaniambia nirudi kwa shosho yangu. Akaniweka kwa barabara kwa mtu with a mtu unknown. That guy akanibeba kwa baiskeli akakuja kuniacha kwa barabara. Nikatembea peke yangu hadi kwa shosho yangu. Nikafika nimevimba mguu. So that was almost my first abuse. Lakini sasa hainge happen. Na sio dada mama yangu aliishi tu kunitumia.
Ulirudi tena kwa dada ya mamako?
Sasa huyo si ni sasa vile nirudi kwa huyo wa Busia, huyo wa Busia sasa unajua vile tulimalizana tukamalizana kabisa sasa. Masi, let me tell you, unaona vile niko hivi? Nobody loves me. Mi hata sijai experience ile family.
No, God, na God loves you.
Family like ile family. Hakuna mtu ashai like nipenda all my life ever since our mom died. Hakuna, na hata hakuna mtu ashai nisikiza, Masi. Hiyo kitu ya abuse, Masi, imeniingishanga anger. Nakuanga tu na hasira. Nakuanga tu na hasira. Kuna wakati tunakumbuka tunaanza tu kukuwa na hasira. Na lakini naonanga hii ni kama si normal. Yaani sijui kucope na watu. I don't have friends, unaona? And I'm so toxic. Naonanga hivyo. Masi, dada mamangu wote. Kuna mtu ana receive call. Nikwambia vile I'm cursed. Nimelaaniwa. Unaona? Na nimejilea, si ati ni wao wamenilea. Nimelaaniwa. Mamangu ameniamka ndani yangu. Sinanga mbele na nyuma. Hivyo tu. Juu the moment naye shosho yangu alikufa sa 2014. Si I'm a big girl now. Hata vile nimekuja kwa shosho yangu hiyo 2014, sasa niko tu kwa street hiyo bado. Na nafanyia watu kazi ya nyumba, nalala na wanaume for survival. Nikikuja hata kwa matangazo yangu vita tu. Madada za mama na ni madada mamangu wananipiga vita na wako. Huyu anaweza tu kuambia kikitu, wewe si mtu wa maana, hatuishi kwa ajili yako. Yaani vitu tu mzito mzito, unaona? Yaani kama huyo wa Kakamega hadi saizi ananiitanga mimi ni mchawi, mimi ni mrogi, nilimrogea bwanake juu bwanake alikuja akamwacha.
Uwe.
Nilimrogea bwanake, mimi ni mchawi. Ananitumianga hizo messages tu na mimi naangalia.
Anakuchata nakwambia hivyo.
Yeah, mimi ni mrogi, mimi ni mchawi. Unaona, ananionanga kwa ndoto nikimpiga, sijui nini. Masi, mind you me, I don't know anything about uchawi. I don't know anything about uchawi yenye naweza sema ati mimi najua mambo na uchawi. Sijui mambo na uchawi hata kidogo mimi. But hivyo ndo anashindanga kuniambia mimi ni mchawi. So like mi nakuanga hivyo. If it's not Nairobi, Me I have nowhere to go.
Okay.
Masi mi hukuwa hivi vile niko. People might see me well, but mi hukuwa niko na relative, lakini matusi wananipeanga. Kama shosho yangu hata alipasi, lakini wakisikia nimeenda kwa shosho yangu inaleta vita. Tell me if that one is normal. Mpaka sahi. Yani hivyo tu. Unaona?
Yeah.
Vita tu. Vita tu every, every time. Kunirushia tu maneno. Sijakosea mtu Masi, lakini wananirushia tu maneno. We wish you are dead. Sijui nini. And vitu ni mingi tu. Hakuna mtu anakuanga. Hawajaijua pain nilipitia. Hawajai hata taka kutafuta brother yangu mpaka saa hii. Hawa wako tu. It's like they just care about themselves.
Okay.
Naona na ni marelative wangu, lakini mambo wananitumia tu ni mambo tu, yani unakufa tu moyo. Unaona? Mimi ni useless, sijasoma, you will end up being nothing, you are just useless to this family. Yani hivyo, hizo tu ndo abuse. So mi hukaa hivyo, kaa kwa shangu. I took like tangu tumuzike 2014 until today ndo nilijaribuko tu kuenda. Yeah. But niko tu.
So tumekuacha Busia. How did you now end up in Nairobi?
Niliingia basi Masi. Basi tu inakuwa inakuja.
After ile mazishi?
After sa 2014 sasa, after sa kuzika shosho yangu sasa. Masi niliingia Nairobi hivi basi. Hiyo wakati kulikuwa na basi zingine zilikuwa zinaitwa Mbukinya.
Yeah, nakujua.
Niliingia, sikuwa najua mahali pa inaenda, na nikalala hiyo kiti ya nyuma na nikanyamaza. Wakati zilisimama tu hivi nikaingia. Walinisuspect tuko na wao kwa basi moja, juu hao watu wenye walikuwa wamekaa nyuma walinyamaza, hawakuongea. Conductor na dereva wali realize niko kwa gari tukiwa Nakuru. Tukishuka ile watu wanashukanga kwenda kukula. Ndio wakasuspect niko hapo ndani. Huyo dereva akaniuliza, wewe nikuulize, umelipa gari? Nikaambia hapana. Na unaenda wapi? Nikaambia mimi naenda Nairobi. Unaenda kwa nani? Nikaambia mimi naenda tu Nairobi, mimi sijui naenda kwa nani. Huyo conductor alikuwa anaona ni kama mimi ni joka. Unaona?
Yeah.
Tukafika Kangemi. Gari kaenda na dereva na wa abiria, lakini huyo conductor akashuka. Akaniambia tushuke na yeye. Tukashuka na yeye. Tukaenda mpaka kwake.
Aya.
I have to agree na terms zake. Masi tukalala na yeye.
We?
Kimapenzi. Akaniambia asubuhi ndakupeleka kwa dadangu ufanye kazi. Lakini hakuwa dada yake. Alinipeleka tu kwa rafiki yake. Kunipeleka kwa rafiki yake, nikaanza kufanya kazi. Alikuwa Mkamba.
Ya nyumba.
Unajua nilienda hapo wapi? Ndio kwa sababu nikajipata hii Ruiru. Coffee Research. Sijui kama unajua Coffee Research. Iko Ruiru, Ruiru Koti, ukienda huko mbele. Nikaenda kukaa huko.
Huko ndio sasa umeletwa ufanye kazi.
Kazi sasa.
Okay.
That is how I landed out here in Ruiru. From Kangemi akanileta hapa Ruiru sasa. Nikaenda hapa Ruiru. Sasa sikuwa najua Ruiru. Nikaenda huko. Masi nilikuwa nalipwa 1500 per month.
Per month.
1500. Nikafanya, lakini mama naye sitaki kudanganyana, alikuwa ananilipa hiyo pesa. Hakuwa ananinyima. Hapo nilikaa kwa comfortable. But sasa ikafika mahali akakuja bwanake akapewa transfer ya kwenda Nakuru. Kwenda Nakuru akaniuliza, Adeli, utaenda na sisi Nakuru? Mi nikamwambia ni sawa kama ni kazi. Akaniambia tena Nakuru lakini nitakuongezea mshahara. Akaniongezea 500.
Itakuwa 2,000.
Masi 500 2010, mtu akikuongezea kupea 500 2010 kwa mshahara ya 1500 inakuwa 2K, ni pesa ya muhimu, si kama saa hii.
Hiyo time ilikuwa pesa ya muhimu.
Ya hiyo time ilikuanga nini. Nikaenda naye Nakuru. Lakini Masi Nakuru singezana. Nilikaa miezi 3 tu. Kukaa miezi 3 nikapata huko msichana mwingine wa kazi tu, neighbor. Akaniambia kuna huyu mdozi wangu ako na sister yake. Anarudi Nairobi na nataka msichana wa kazi. Utaenda na yeye? Mimi nikamwambia ni sawa.
Ni sawa.
So kwa huyo mama nilifanya kuhepa. Basi hivyo ndo nilirudi tena nikarudi Nairobi.
Nairobi.
Nairobi nilirudi sasa tukaanza kukaa Kino. Unajua Kino?
Eh, najua Kino.
Kino sasa that is where I met sasa Mama Ken. Maybe story one day itamfikia because Mama Ken alikuwa mzuri sana. That is the only lady who treated me like a human being here in Nairobi. Mama Ken akanichukua. But Mama Ken na yeye pia kuniangalia age yangu. 17, ai, una ID. Ai, na kuandika aje. Mama Ken akaenda, si tulikuwa tunaishi Kino, akaenda Kangemi, kuna shule na advertisiwa hii ya hairdressing. Akaniambia mimi ndakulipa 4,000. Lakini 2,000 nitakuwa nakulipia school fee. Na juu watoto wangu walikuwa vijana, watoto wake walikuwa vijana wawili. Hawa watoto wake vijana wawili, akaniambia ukisha tu wafanyisha kuna nini kuwafanyia kwa asubuhi breakfast and all that, ujiprepare uende shule, mimi sina shida. Na hata school fees haikuwa 2,000 juu admission huyo mama ndo alinifanyia. Unaona? Mama alikuwa ananipenda sana, alikuwa amenikianga jina, alikuwa ananitanga Mama Afrika. Alikuwa mzuri, alikuwa ananipenda sana. Sasa Mama Ken ndo nilikaa na yeye. Mama Ken kukaa na yeye sasa akakuwa mzuri yenyewe, hiyo shule nilienda lakini sikumaliza.
Yeah, dressing.
Sikumaliza. Bwanake akaanza. Bwanake akaanza kutaka kimapenzi na mimi. Bwanake akaanza. Na mimi sijui sikuwa nataka kukosea Mama Ken juu alikuwa mzuri kwangu. Kama Mama Ken mimi naenda. Mama Ken nilikaa naye 1 year full. Nikamwambia Mama Ken, mimi naona nikienda. Mama Ken akaumia sana, akaniambia na vile mmezoeana na Ken, sasa unaenda aje? Mimi nikamwambia mimi acha tu niende. Juu mwanaume wake alikuwa too much, lakini juzi niliendanga nikapata huyo bwanake alikuja akakufanga. Nilikuja nikaonanga tu kwa social media. Nikaenda nikaona Mama Ken anaweza kuja aone kama mimi ni mbaya, najui kitu ni kama imeniandama na mimi nishaamini nimelaaniwa. Nikaona acha nifanye nini? Acha tu nitoke kwa Mama Ken niende. Kwa Mama Ken kwenda, sikuwa na place ya kwenda, lakini si nilikuwa na pesa. At least nilikuwa nimeanza kubuy, nilibuy suitcase nilikuwa kwa ule mama wa Nakuru. Sasa nilikuwa sawa, nikabuy manguo suitcase. Sasa hapo ndo kitu iliniingia sasa, sina tena place ya kwenda, nikatoka tena Iruiru. Nikaenda sasa kwa dada ya babangu sasa. Kisumu. Dada babangu sasa, nikasikia dada babangu anaweza nilea na tunaweza kaa na yeye na amani. Sasa si niko 18 years Masi. Huko ndo nilienda kujichimbia kaburi. Nilienda nikaishi kwa dada babangu sasa Kisumu. Abuse. Dada babangu anauza chang'aa. Si unajua walevi wanakuja. Hapo kwa boma unawaserve chang'aa sasa. Sasa ni hiyo kazi nafanya Masi. Sasa hapo sasa Masi, whether you like it or not, that is the business. Mlevi akikunywa chang'aa, akikupenda unaenda na yeye. Sasa kwa hiyo dada mamangu sana anauza chang'aa. Sasa vile alikuwa anauza chang'aa, sasa hapo ikakuwa maisha ni noma sasa. Si unajua boma yenye inauza chang'aa vile huwa ina react, watu wanajaa, walevi ni wale wale. Hapo ndo nikaanza sasa. Sasa nikakuwa sa professional sasa. Dada mamangu ananiambia enable, dada babangu sasa ananiambia enable to survive hapa, hawa wanaume wako na pesa.
Dada ya babangu alikuwa ananiuza live live.
Uwi.
Dada ya babangu alikuwa ananiuza live live. Anapewa pesa, ananiambia chukua, huyu ni mtoto wa ndugu yangu, chukua. Chukua, huyu ni mtoto wa ndugu yangu, mchukue. Tunachukua, anapewa pesa hivyo. Tunaenda. Tukaishi hapo. Kazi ni hiyo tu, kulala na wanaume. Wanakupea
Unafanya kazi ingine ama ni hiyo tu amekuweka hapo ndio uko una entertain customers?
Hiyo ni kazi. Sasa mimi niko pale kuentertain customers juu mpaka mavazi umebadilishwa. Uvae ati nguo kubwa ama uvae nguo ati nini, hapana. Alafu najua mimi tangu masi nikuwe mdogo nimeishi kuwa na mwili.
Yeah.
Saa ile wanaume wakiniona walikuwa wanasikia, he, tumeangukia mwanamke. Unaona? Sasa mimi I was not working, that was the job. Kuwauzia chang'aa, kuwa entertain, wakinishika matako, wengine wakitaka kulala na mimi. Umenielewa?
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa design. Unaona penye anaendanga kuchukua mapombe huko, pia huko anakuja anaenda kuambia niko na msichana, mkitaka tu mnikujie. Na wenyewe walikuwa wanamkujia, wanampea 1,000, si pesa ya maana, 1,000, 200, 500, na wananichukua. Hiyo ndio ilikuwa biashara. Unaona?
Yeah.
Yeah. Nikishafanya hiyo biashara napikia watoto wake wakitoka lunch. That was my only job there. Sasa kuna mbaba mwingine hapo alikuwa anaitwa Sila, baba Joffrey yako. Sila alikuwa anafanya kazi za majuu, alikuwa hizo ami za majuu. Akakujanga kunywa hapo chang'aa, akanionanga. Akaniuliza, uko na wazazi? Mbona unafanya kazi kama hiyo? Huyo ndo aliingiwa na hiyo huruma. Yeye aliuziwa mimi, akalipa ngiri 2.
Aya.
Kulipa ngiri 2 akaniambia nikuje nikae naye hapo. Unajua dada mamangu babangu akipewa pesa, unakuja kukaa na huyo mwanaume hapo akikunywa chang'aa. Unamuentertain mpaka atamaliza kukunywa chang'aa. Huyu mwanaume akaniuliza, mbona unafanya kazi kama hii? Wewe si mtoto mdogo sana, wewe hata ni rika ya wasichana wangu. Mbona unafanya kazi kama hii? Nikamwambia mimi sina place ya kuenda. Unaona? Na mimi juu sina place ya kuenda, mimi ndio kazi na.
Ndio kazi.
Akaniuliza, uko sure huyu ni familia yako, ni dada ya babako? Bila anashinda akiambia tu. Nikamwambia yeye. Na mbona anakufanyia hivi? Nikamwambia hapana. Hata akisikia vile unaongea hivyo italeta shida. Akamwambia kaa hapa tunaongea naye kwa sababu nimemlipa. Na yenyewe akamuita akamwambia, alikuwa anaitwa Priscilla lakini kuna jina alikuwa amewekwa. Huyu akae hapa. Kaa hapa ni wako. Huyo ushamnunua ni wako. Tunakaa na yeye hapo. Akaniambia mimi sitaki kulala na wewe. Nilishangaa sana, for the first time customer nitaki na amelipwa pesa mzuri. He, nikamwambia sasa unataka aje? Huyo mzee alinipea ngiri ngapi? 2500. Apart from ile akaniambia hii ficha. Nikaficha nikaweka kwa nguo hapa kwa matiti. Akaniambia unaona hii pesa uende ununue simu ya communication mimi na wewe. Sasa niende Katito Market. Kuna place kulikuwa nauza simu. Juu place hiyo ilikuwa inaitwa Urudi, lakini sasa niende ninunue Katito sasa. Nikaenda nikanunua simu Katululu. That was sasa nilikuwa nimetoka sasa kwa simu ya Orange na nilikuwa nimebye bye huko, sasa nimeingia kwa Katululu sasa ya at least ya maana at least. Hizi latest kwa zimetokelezea. Nikanunua. Akaniambia ukishanunua kesho nitakuwa hapa na nitakununua tena. Nikae na wewe. Juu pale kwa nti yangu kama uninunui hakuna kuniongelesha na hakuna kuni-entertain. Umenielewa?
Yeah.
Lazima uninunue. So vile alifika hivi alikuja na nyama kilo 1. Akamwambia apike. Sasa alianza kumfurahisha, unaona? Akampea nyama kilo 1 na alafu akampea ngiri 2. Akamwambia nataka huyu msichana wako tena. Akamwambia mchukue, ni wa bure, mchukue. Akanichukua. Akakaa na mimi hapa, akaniambia hebu nionyeshe simu. Nikatoa hapa kwa nilikuwa nimeficha juu ikionekana na huyo dada mamangu ataninyang'anya.
Atakunyang'anya.
Akaniambia basi umenunua simu, akaweka namba. That was the only number nilikuwa nayo ya huyo mzee, alikuwa anaitwa Sila. He was a good man. But alikuwa na familia lakini alikuwa anaishi majuu. Akaniambia mimi nakupea hii simu lakini ujue na travel kurudi wapi? Majuu. Nililia. Nikasema huyu ndo mtu anaweza nisaidia na tena anaenda. Akaniambia lakini usijali, usilie, usikasirike na machozi imekutoka. Mimi nilikuwa nataka ununue simu ndo nilikuwa nakupa na kupata nikitaka kukusaidia.
Guess what? Huyo mwanaume alinipea ngiri ngapi? Ona, 4. Akaniambia nirudi Nairobi. He, niliona maajabu.
Mtu amekupea pesa au mjui, watu wenye ulikuwa una trustingi ndo wamekuwa wakikubetray
Simjui ya na halali na mimi aniitishi sex.
na
Nikajiuliza kwani huyu ana play a role of a father to me? Nikajiuliza huyu ni nani? Akanipea ngiri 4. Basi hiyo ngiri 4 nilikuwa naona ni pesa mingi, nikaificha hapa kabisa. Basi asubuhi lunch time aliniambia atapita na gari, akaenda sasa kuchukua gari za kurudi Nairobi juu alikuwa anapandia hapa Jomo Kenyatta ndiye aende Nairobi. Akaniambia nisikukute kwa hiyo compound because nikikukuta hapo sitaki kukusaidia. Nikamuuliza na nani atakuwa ananisaidia? Akaniambia ulikuwa unakaa Nairobi juu nilikuwa nimempea story zangu zote. Nilikuwa ninafanya kazi Nairobi, nilikuwa place inaitwa Ruiru. Akaniambia nirudi tu hii Ruiru, nitafute nyumba nikae. Masi hapo ndo nitafuta nyumba 700. Masi nikachukua hiyo 4,000. Sikupanda na pesa kitambo hakukuwa na kuna panda na pesa mingi, nilipanda na 800. Nilipanda na gari ya yellow inaitwa Nyaugenya, ikanileta mpaka Country Bus Machakos. Haya, nikakuja Nairobi. Huyo mwanaume akanipigia simu after nimeshafika Nairobi. Masi nililanda hapa sijui mtu, lakini nakumbuka Ruiru. Nikatafuta nyumba ya 700, nyumba ya mlango mbao, lakini sasa sina malazi. Masi niliingia hapo, nikakaa hapo. Huyo mwanaume vile alinipigia nimefika, hakunitumia pesa ingine. Masi si akaenda.
Aya.
Masi sasa hakuna communication. Nyumba si nimerent ya 700, si nataka kulipwa. Life became tough. Masi maisha ilikuwa shida. Sasa tena shida yenye hujai kutana nayo.
Hey, umerudi Nairobi with nothing.
With nothing. Unanielewa? Pesa imeisha. Masi, nyumba nimeingia nalala kwa cottons na ile suitcase nilitoka nayo wapi? Kisumu. Masi sasa nikaenda nikaanza kutafuta kazi. Nikatafuta kazi, nikatafuta kazi. Nikapata kazi ya hoteli. Lakini wakaniambia ule mwenye alikuwa akitoka ndio nitafanya nini? Nitaitwa. Masi kukula imekuwa shida. Kukula imekuwa the hardest part of my life. Kukula nashindwa nitaanzia wapi. Na masi sasa ule mwanaume alikuwa ameniweka ka comfort life, siwezi rudi maisha ya wanaume ati nianze kukula. Unaona? Hey, masi majirani wananiangalia wananicheka. Uzuri maji sikuwa nanunua. Maji naona ile ya kisima ndo nilikuwa naoga nayo, ilikuwa hiyo kaplot kalikuwa na kisima katikati. Sasa ndo nilikuwa naoga nayo na survive nayo. Masi nikakaa hapo, maisha ikakuwa ngumu. But sasa masi hapo ndo my first suicide. Hizi zingine sijawahi taka suicide, lakini that was my first suicide yenye sasa nili attempt ku commit. Masi nilienda nikachukua makaa ya betri.
We?
Nikachukua rat and rat. Nikachukua sijui madawa zingine nilipata hapo expired nikaweka. Masi nikakunywa na nikaandika leta. Unaona? Nikaeka hapo kwa hiyo kwa box chini. Na kuna kablanketi nilikuwa nimekanunua, that's why nilishiwa pesa kama 400 hivi. Nikaandika. Masi nikakunywa na nikaandika penye nitapelekwa kwa shosho yangu sasa. Masi niliboeka, I woke up. Yaani nilisikia ndege zikilia, nilikuwa nasikia ni kama Mungu.
Asubuhi.
Sasa unajua kwa roho yangu vile nilikuwa nimefunga macho hivyo na nimeingia kwa gunia na nimeingia kwa gunia na nimeweka juu hiyo ako kablanketi kalikuwa light. Vile nilisikia ndege zikifanya chui chui juu kulikuwa na mwembe kwa hiyo plot. Si mbali na hapa penye tuko. Nilisikia nikafurahia nikasema, niko mbinguni. Niko mbinguni. Kwanza zilikuwa zinalia sana, nikajua niko mbinguni. Masi nilifungua macho hivi nikaona dirisha. Nimeka cotton. Nilisikia nimekasirika ile yenye sijai kasirika tangu nizaliwe.
Ui.
Masi, let me tell you. Niliamka hapo nikashangaa mbona sijakufa. Masi, but when I woke up saa 4 ya mchana ndo nilipigiwa simu. Nikaambiwa ni nini? Adeli, ingia kazi. Nilishangaa. So now that is how my life started. Sasa now renting.
Nani anakupigia sasa simu?
Huyo mama anaitwa Mama Njeri akanipigia akaniambia ule msichana alikuwa tulikuwa tumekwambia anaweza toka kazi juu alikuwa na mimba, ametoka sasa, ingia. Hey, Masi, Ruiru sasa.
Ruiru tu.
Alikuwa ameweka alikuwa juu hii power ndogo sasa juu alikuwa anauza hizi uji za dhafai.
Uji za hizi uji, yani alikuwa anauza natural things. Mshahara ni 100
Per day.
Per day.
Uwe.
But si unakula. But nilikuja nikaona wengine analipa 150. But sasa mimi juu nilikuwa nimemwelezea story yangu, akaanza kunilipanga 100. But juu nakula hapo Masi, mi nikasema mimi nani? Lakini sasa akanichukulia advantage. Mi ndo nilikuwa naamka saa 10 asubuhi. Unaona, naenda napika chapati. Chapati karibu hiyo nini mfuko moja na nusu ama mifuko mbili. Unaona, na nasikia ati mtu wa chapati anafaa alipwe kando. But mimi mshahara ni hiyo tu 100. Imagine naingia saa 10, natoka saa 2 ya usiku na ni hiyo tu 100. Unaona, sasa akakuja akanihurumia, akakuja akaniongezea 50. Sasa mshahara ikakuwa 150 sasa kama wengine. Nilifanya kwa Mama Njeri. Lakini sasa ikafika mahali sasa akachanga kunilipa mshahara sasa. Unaona? Sasa Masi, na sasa nimekaa. Hey, mimi nikaona hapa hatulipwi. Masi sasa kazi ikaisha. Nikaona sasa tulipwi. Aliacha kunilipa karibu wiki 2. Akakataa kutulipa na akakataa si mimi tu na akaacha kutulipa. Masi lakini kumbuka ile 100, mi sijui vizuri ati nini ndaweka pesa kwa M-Pesa ama nini. Nilikuwa nakuja nimebuy sasa mattress. Unajua nili afford nikabuy ka mattress. Sasa nilikuwa naeka hiyo 100 100 100 kwa hiyo mattress. Masi, guess what? Si mimi nafikiria kazi sasa imeisha, maisha yangu imeisha. Ule Sila akapiga.
Ule?
Simu, niko na simu ya majuu.
Ule wa US.
Wa Jordan huko alikuwa hiyo wakati alikuwa ameenda Jordan sasa. Ule alinipea 4K kunileta Nairobi. Akapiga simu. After kupiga simu nikashika. Akaniambia sasa. Nikamwambia poa. Akaniambia ni mimi fulani. Nikamwambia guy ni wewe. Akaniambia how are you surviving? Nikamwambia me I'm truly bad. Haki Masi niliona Mungu. Akaniambia sasa unapangaje? Nikamwambia mimi niko na pesa kidogo lakini hazitoshi, nilikuwa napanga nifungue saloni.
Saluni.
Sasa Masi, I am 19 now. Nafungua saluni. Guess what, Masi? For the first time mtu alinitumia 10,000. Alinitumia 10,000. Akaniambia tafuta nyumba uweke saluni, ununue blow dry uweke saluni. Masi ndo nikaweka saluni hii Ruiru sasa. Sasa hii wataalam sasa nikaweka saluni. Masi sasa that's how I opened the salon. Sasa ku open saluni Masi unajua ni aje? Pesa si unajua haikutosha. Hiyo 10K kupata nyumba, nyumba nilipata ya 4K. Nashika, but haikuwa na deposit. Nikanunua blow dry, si ndio? Sasa si kupartition and all that haingeweza. Nikapata tu fundi chora chora akaniwekea ka partition. Si nikaanza kukaa nyuma sasa. Sasa ni vile nianza kukaa nyuma sasa. Masi sasa hapo sasa ndo nikaanza kusurvive sasa.
At least unapata ka 200, ka mia kako.
Sasa hapo ndo nimeingia kwa biashara yangu. Masi nimefanya hiyo kutoka sasa hiyo 2019, 2019 sasa. Nikaanza sasa ku run hiyo kabiashara kangu na run na survive sasa. Lakini bado life ni tough. Huyo Sila alinishikilia, anaitwa Baba Joffrey, alinishikilia, alinishikilia, akanishikilia, akanishikilia mpaka 2016 amenishikilia. Salon naendelea tunayo, but it was tough.
2016 ama ulisema ulifungua 2019?
2019, si ndio? 2016, 2017, 2019.
Ulifungua saluni lini?
Nilifungua saluni 2014 December. Nikakuja mpaka 20 20, nilisema sasa nilikuwa 19 years nikifungua, lakini sasa nilifungua 2014 December, ikienda 2015 December, ikienda nini 2016 nikakaa. Alinishikilia almost 2 years to 2 years, 3 years. Masi nimerun hiyo salon, nimerun sasa, nimerun, nimerun. Masi ndio huyo nikaingia kwa marriage sasa.
Ilikuwa Ruiru town?
Ruiru sasa ni Ruiru, but sasa ni hii place hii ya wataalam sasa. Masi it was tough. Nikasema acha niende into marriage.
Kapata ndoa.
Hey, Masi.
Hey.
Jesus. Kutana na Mkisii.
Aya, Adeli. Mkisii.
Mkisii. Mzuri, daktari. Hey. Sijui vile alikuja kulearn about my life. He was a good man.
Ui.
But alikuja kulearn about my life after staying with him.
Akajua your past.
Akajua my past.
Huko umemwambia?
Sikuwa nimemwambia. Juu watu walikuwa wanani advise it's not good when you meet a man unamwambia mambo zako. Masi ushaiacha kwa mataa. A man just wakes up anakuambia sitaki kukaa na wewe.
Kai.
Hajakupea dalili. Sijui kama unanielewa. Hajakupea dalili.
You were ghosted.
Aliamka tu asubuhi saa 10 asubuhi akaniamsha. Akaniambia unajua ni nini? Mimi sikutaki tena.
Kai.
Nikamuuliza nimekosa? Akaniambia hapana, mimi sikutaki, nasikia tu hii marriage haiwork. Nikamwambia but si tumekuwa pamoja for one year. Hata mimi siwezi kaa na mwanamke mwenye hana mtoto. Hivyo ndo aliniambia, siwezi kaa na mwanamke hana mtoto.
Kai.
But nikakuja nikalearn si mtoto tu. Huyu amelearn about my past. Ndio kwa sababu ana run away. Alibeba vitu ya nyumba yote.
Alibeba kila kitu yenye alikuwa amebuy.
Na akaenda. Ilikuwa drama. Tulipigana, ilikuwa drama, watu walijaa. Lakini wakasema ako na right ya kuenda.
Watu wakamsupport.
Simujua mimi nilikuwa na kneel down na nisamee, juu sina place ya kwenda Masi, nitaenda wapi?
Yeah.
Na tuko hii Ruiru. Na huyo ndo nilikuwa nafikiria ni mwanaume nimeangukia. Na yeye ndo mwanaume at least nilikuwa nasema ati sasa maisha yangu maybe ita change, at least nitakuwa na ushago. Cause Masi me I've always wished nikuwe na ushago na nikuwe tu na mahali pa kuenda vile watu wanaenda kwa boma.
Amekupenda. Yeah.
He just left. Na imagine Masi nikamwachilia. Na akaenda. Na akaniacha hivyo.
When was that?
2018.
Mlikaa kwa ndoa miaka 2 tu?
2018. Haikuisha mbili ka complete. 2018 February.
Na akaenda hivyo kabisa kabisa, hajai.
Masisi niliachwa kwa nyumba ya 10,000. Kaa nimesimama.
Bado ile salon yako ilikuwa?
Eh.
Okay.
Kama nimesimama sasa like niko tu na nikaona vitu zikienda zikiwa kwa gari hivyo tu. Na akaenda na kusimama na nikajaribu kumbeg tena, nikampigia magoti nikamwambia nitabadilisha ama niambie mahali penye nimekosea nitabadilika. Sawa Masi, sasa si landlord aniambia nitoke. Sasa nikatoka tu Masi na nikaenda ona na nikaenda kwa salon na nikaenda kulala huko kwa floor chini.
Utafanya nini hayo? Kwenye ulikuwa umezoea.
Sina mattress Masi, una mali. We are talking of 2018 hii.
Yeah.
Na nikalala kwa salon na nikalala kwa salon na nikaanza maisha kwa salon Masi. Masi, guess what? 2019 salon ikachotwa na wezi.
Shetani alikuwekea multibet.
Kila kitu. Kila kitu sasa. Masi umeenda date umerudi nyumba imesanywa yote. Hiyo naye sidanganya, nilikuwa nimeenda date kutafuta makao. Mimi nikarudi nikapata salon iko empty Masi. Yeah. I lost everything like that.
Ukarudi zero tena.
Everything. Na Masi nilikuwa nime invest, nimekuwa nimejaribu. Cause mimi niko hardworking na najua kujituma. Masi, kidogo kidogo gonga COVID.
COVID nayo ilipiga kila mtu.
Ona, na uliibiwa.
Na uliibiwa. Utaanza wapi? So how did you survive from 2018 to now?
I met a good man.
Oh, nyota haikuwa imeenda kumbe.
Haikuenda. I always thank God for him, for being there for me through Even if he hears this story, he's very proud of me. He's always there for me. He doesn't care about my past. He doesn't care about me. He cares about, apendi kuona nikilia hivyo. Anajuanga story zangu.
Yeah. Huyo ulimfungukia?
Nilifungukia because now this is my best friend. Huyu hata si ati mwanaume. Have you ever been with your best friend? And then the parents, they are so understanding. Despite kuna zile maybe changamoto kidogo, lakini they are really good. I can say they are really good. Because throughout the COVID, Mercy, if I tell you that these people, they supported us through, you'll not even believe.
Tuseme tu Mungu alikufuta machozi. Because you had cried all through your life, your childhood Adeli has been bad.
Aki,
You have been disappointed by people ulijua they should support you.
They should support me.
Ikikuja ni family, your own auntie mwenye anafaa kukuelewa when everybody else hakuelewi, hakukuelewa. She even started selling you to men, which is the most absurd thing I'll hear this year, because a woman not huu mtoto ni mtoto msichana anafaa kuchunga, yeye ndiye anamlet out to men, anakula hiyo pesa. Karma will catch up with her. I thank God at least you are able to find love, 'cause ume experience love hukuwahi experience.
Yeah, just hivyo tu.
Even though your brother is missing.
Even though my brother is missing, I always pray to God one day. I'm not stable.
Akuwe hai
Akuwe hai. Alafu penye yako tu Mungu tu aseme na yeye asahau hiyo hatred. Juu umejua yeye pia ali experience kuona nikirepiwa. Ali experience. Akuwe tu sawa, alafu asikuwe na hatred na hiyo familia yetu. Awasamee vile mimi niliwasamea. Because let me tell you, Mercy, I realize forgiving, hiyo ndio imenifanya nimefika penye niko hapa. Forgiving.
The power of forgiveness.
The power of forgiving. I forgiving them, it's what has made me where I am. Kuwasamea. Naye God pia anaona nimesamea, ananihurumia, anasema acha nikuhurumie. Because kama singe kuwatoa kwa roho, despite all that, sema ni vile nakwanga niko affected, traumatized, yani niko traumatized, lakini naomba tu brother yangu penye yako saa hii huyu Viki
Hata akutane na hii video jameni. Kai.
Akutane na hii video, unaona, anikumbuke sister yake, unaona? Alafu pia asamee hawa tu marelative wetu. Alafu mimi siwezi taka brother yangu arudi, Mercy, kama sijanunua mahali. Naomba Mungu ani bless tu nipate hata kama ni quarter acre, Mercy, at least a place you can call a home. Unaona sina ushago. Unaona mimi sina mbele na nyuma. Tuseme hata huyo akaniachilia, I am just like that. Sijui kama unanielewa kitu kama hiyo. Okay, Mercy, mimi sina mahali penye nitaenda nikaribishwe na mtu nimwambie, aniambie, "Adeli, kaa hapa." Unaona? Ama mashida zimekushinda, kaa hapa Adeli, sijui ukuwe na boma. No, I don't have. Me,
Lakini unafanya kazi?
Now, just
Ama you're just a housewife now?
No, nafanya biashara za kuuza, nauza manguo, madera.
Ndio maana umepiga luku hivi.
Nauza hadi hizi, unaona? Nauza hizo neti za mara nne, hizo za zinaitwanga ni four squares. Nauza dera. Nafanya online sometimes, nauza handbags. Niko, sometimes nauza kwa TikTok yangu, sometimes hivyo. So that's what I am doing. Yeah. So mimi that is, na hiyo nafanya kazi na bidii. Hata brother yangu penye yako, hata kama asipopata hii message leo maybe, naomba arudi kama Hata niko na kashamba quarter, at least we have a home.
Yeah, okay.
Hakuna kitu tu with a home. Juma si leo maisha yangu hata ikakatika hii Nairobi, I have no place to go. Masi, me I don't fear death. Hata sahii nikaona kifo, naweza lala niseme nichukue. Me I don't fear death. Kifo kwangu. In fact naonanga hiyo kifo nitapumzika.
Hapana. You know, sahi you have people who love you, you have people who care for you, about you.
Naona?
Sasa the best thing is to hold on to the love that people feel for you. Because kuna your husband anakujali, the in-laws wanakujali. Forget about who hated you in the past. Forget about who tortured you in the past. Remember that person mwenye alikushow love. Remember that Sila, that pastor, hata kama alikuja akaingiwa na ushetani akakufukuza, ilhali ulifanyiwa mabaya kwa kanisa. Remember those people that have cared for you. Remember me who has come to listen to you. Remember mtu yoyote atakuja kusikiza hii story na learn from it. Don't wish death on yourself. Haita happen. Naikemea katika jina la Yesu. You will live for your hubby, you will live for your in-laws, you will live to testify the goodness of the Lord because God is there. Mungu yuko. Na unasikia hiyo, unaona hiyo maombi unaomba ya kupata somewhere you can call home itasikika na Mungu because God has brought you the farthest. Hebu kumbuka pale Busia when you are serving those men and now you no longer do that. You have your own place unaishi. Hebu kumbuka the torture uli go through pale kwa kijiji in the hands of your uncles when your auntie was watching. Forget about any hate, forget about any disappointment ulipata. Focus on the love. Mama, uza hizi kaftan, uza ndera zako, uza handbags, sell everything genuine. Na unaona, utaona venye God atakubless. What would you wish to tell anyone mwenye aliwahi kushika mkono?
I want to thank them because Sila, mahali penye uko, if it's not you, I could not come back to this Nairobi.
Yes.
That first thing. Because without huyo Sila, singe rent. Naona? Livingstone, kama sio ya kunishikilia ni shule at least penye aliweza, singe ai nini. What I will wish to tell them is that na Mama Ken pia, those people have been good for me, to me.
Yeah.
I want to just say thank you because I have passed through their hands. Naona? Hawa watu wamenilisha. Hawa watu walijaribu kufika penye walifika, unaona? Despite I was not their family.
Yes.
So I just want to tell them like, thank you for standing there for me, for being there for me. When I needed someone, nobody was there kama si wao.
Yes.
Mungu tu awabariki, unaona? And may God bless them a lot.
Yeah.
Yeah. May God bless them.
Now to your auntie, what can you tell her in case she comes across this video?
Kama ni huyo dada mamangu wa Busia, even that marriage ya huyo mwanaume iliisha.
No.
I want to tell her that it's only that they never listened to me. I'm not that type that they used to tell me nimelaaniwa, mimi ni wa wanaume. Mi sikuwa malaya.
Yeah.
No. Sikuanga malaya. Unaona? And I want to tell them like, and to also thank them because through their hands I have become strong.
Yeah, amen.
I've become strong. Na kwa dada mamangu huyo wa mwenye analea dadangu, I want to tell her thank you for raising my sister. But they should stop having hatred for me. Me, I have nothing against them.
So bado wanakaa na sister yako?
Huyo sister yangu mdogo? Yeah. I want to tell her juu inaweza mfikia. Aache kukuwa na hatred na mimi na aache kushinda kuniambia like Ati huyo si dadangu, huyo ni dadangu, that is my blood. Unaona? Aache kuniambia ati nimlipe pesa zenye amelelea dadangu ati ndo nimuone.
Aya.
Huyo ni dada mamangu ananiambianga hivyo, ashainiambia hivyo. Aache kuniambia hivyo. It hurts. Hawajui yenye nimepitia. Huyo ni dadangu. Amempea jina ya bwanake lakini huyo ni dadangu. Unaona? Akuwe tuna ile roho ya huruma, aone nimeraiziwa, nimejilea, sijalelewa hata na sibling na nini. Huyo ni dadangu tu peke yake niko naye. Aache kumturn against me.
Okay.
Because najua, because the moment najaribu kufikia huyo sister yangu niongee na yeye, anapigia madada zake anawaambia nimeanza kukujia, ule ni dadangu. If today she closes the eyes, that is my sister.
Yes.
But mimi sasa siwezi mlipa ati pesa ati yenye amelelea huyu dadangu yote, siwezi. Basi mimi sina kitu, I don't have money, I have nothing. Yenye napata ni ile ya tumbo yangu tu.
But it's ni haki yako kukaa na sister yako ama kumuona.
Ataki hivyo, unaona?
Yeah.
Ataki hivyo, unaona? So they should just stop putting hatred on me. Masi imagine hatred kwa madada mamangu hao wote.
For a young girl mwenye hakuwa na hatia.
Unaona? Mama Anita na yeye, for a message for her. Aache kusema ati mimi namroga. Me, I don't know about uchawi. Mi sirogi mtu. Unaona? Nili accept vile alinifukuza kwake na baiskeli na wakaniacha sijui wapi, nikatembea mpaka kwa shamba yangu kwa miguu. And as for my uncle huko nyumbani, alinichapanga bure mpaka wakaniacha hospitali. Mimi angenisikiza ajue kwamba nilichelewa, nilikuwa kwa mwanaume, and yet hakusikiza ni bwana dada yake ndiye alinirape na ndiye alinifanya nikachelewa kutoka mtoni. Wangenichapa hiyo design. Wangenisikiza, that they could have listened to me. Hiyo tu.
Okay.
Unaona? At least tu. Hawangenifikisha hii time nafika. Ati mimi I fear poverty but I don't fear death.
Yeah.
Mafia have reached a point that I don't fear death, I fear poverty because where it has taught me.
It's poverty yenye ilikufanya upite all through the things that you are going through.
Can you imagine? Sahi sasa, ebu tell me who will accommodate me in case vitu zifail saizi vile niko mkubwa. Si kaa before. Before nilikuwa mtoto, labda mtu alikuwa ananiambia kula hii nihurumie, kaa hapa. Now who will listen to me? I say I have nobody to listen to. Halafu I still have that fear. Hiyo fear mimi inakuanga tu ndani yangu. Unaona? Yeah.
Wow. Okay.
Unaona?
Now.
They should stop saying that sisi ni watoto wa at out of wedlock, that's why my dad rejected us. They should stop saying that. I know that you will judge my mom because she died at the age of 30 and she had three children, but hiyo haimaanishi ati watuite sasa ati malaya ati kama mama yetu. Hapana, kuna watu wanazaa kuzaa mapema. Unaona? So they should stop hating me.
Okay.
I cannot receive hate from society and then I receive hate to my own family.
From family.
Surely. Eh?
Na okay, okay, I don't have even much to say about it. I've said kitu ningeweza kusema. Mine is just to wish you well, comfort na nini na peace of mind, because without peace of mind, nikwambia daily, there is nothing that can go on well. Mine is to wish you well. But sijui kama are you willing to share your number perhaps for anyone willing to reach out ku ama your social media, hata kama si namba yako, your social media maybe mahali wanaweza kupata ndo waorder hizo bags.
Okay, Na Madera. Okay, my number is 07 01 64 6084.
Okay.
I repeat again, my number is 07 01 64 6084.
Okay.
And then on social media, on my TikTok, naitwa Adeli.
Okay.
Adeli Diva. It's just my name. Yeah, Adeli Diva.
Okay.
Yeah, Adeli. I have backup account, I have main account. I go live. So sometimes people see me there. Yeah.
Okay.
Yeah, that's Adeli.
That's how my name on social media.
Wow. Vile nimesema nikimaliza, I wish you peace of mind and all the happiness that you deserve, because ideally you deserve love, you deserve all the peace in the world. Nikwambie, ukiona kama ni kama shetani anakuja kukukumbusha mahali umetoka, mkumbushe mahali unaenda. Anytime you feel like the devil wants to remind you of your past, tell him he belongs to the past. You belong to the future.
Mercy, I have fear. The issue with me is that I always have fear. I don't know.
And also believe in God, Mama. Fear is the enemy of progress. Fear is the devil's work.
I always say, what about tomorrow? What about? Because I've seen it. I say I have seen it. Somebody who has been there where I am, I've seen it.
Devil is using fear to fight you. Fight that fear so that the devil can't fight you.
I am never thinking of here. I'm always thinking of where I'm going.
Uko mbele mbele.
Yeah. I always fear. I always have fear. And those things, they always keep on coming to my mind all the time.
It's okay. Things will fall in place.
Yeah. Okay.
I wish you well. Thank you for welcoming me into your home.
Okay.
And I'm happy. I'm happy to hear you speak with so much confidence. Be the strong you. Venye unaona the strength that mtu anakuona nayo physically, be that strong even spiritually. Uombe Mungu sana na Mungu aendelee tu kukulinda wewe na familia yako. And may God bring back your brother. May he watch this video wherever he is.
My brother, my brother Aki.
Akuje nyumbani, akuje nyumbani so that you can be the family that you've always wished to have. And may God fulfill your heart's desires.
Amen.
Okay.